Katika hali kubwa sasa hivi, waliohusika na kurushia mawe ndege ya kampeni ya Raila Odinga wakati wa uchaguzi wa 2022 sasa watakuwa na kesi ya kujibu atakavyoamua hakimu mfawidhi. Tukio hilo lililotokea wakati wa kampeni kali za kisiasa liliibua wasiwasi kuhusu usalama na usalama wa viongozi wa kisiasa wakati wa hafla za umma. Tukio hilo la kurushiana mawe lilitokea katikati ya vuguvugu la kisiasa likiangazia mvutano uliozingira uchaguzi wa 2022. Raila Odinga, mwanasiasa mashuhuri, alikabiliwa na tishio la moja kwa moja kwa usalama wake huku ndege yake ya kampeni ilipolengwa na shambulio hilo. Tukio hilo lilisababisha majibu ya haraka kutoka kwa mamlaka na kusababisha uchunguzi na kesi za kisheria zilizofuata. Watu waliohusishwa na kesi hiyo sasa watatakiwa kutoa utetezi dhidi ya mashtaka yaliyowasilishwa. Utaratibu wa kisheria utaruhusu uchunguzi wa kina wa mazingira yanayozunguka tukio la kurusha mawe, kutoa mwanga juu ya nia na watu binafsi waliohusika katika shambulio hilo. Uamuzi huu unatoa ujumbe wazi kuhusu umuhimu wa kudumisha mazingira ya amani na usalama wakati wa kampeni za kisiasa. Pia inasisitiza utawala wa sheria na uwajibikaji unaotarajiwa kutoka kwa watu binafsi wanaojihusisha na vitendo vya vurugu au vya kuvuruga watu wa kisiasa. Huku taratibu za kisheria zikiendelea, umma utakuwa ukifuatilia kwa makini ili kuelewa athari za kesi hiyo katika nyanja pana ya kisiasa. Matokeo hayo sio tu yatabainisha hatima ya waliohusika katika tukio hilo la kurusha mawe, bali pia yataweka historia ya kukabiliana na vitendo sawa vya ghasia wakati wa matukio ya kisiasa. Hatimaye, uamuzi huu unathibitisha kanuni kwamba kampeni za kisiasa zinapaswa kuendeshwa kwa njia ya amani na heshima bila vitendo vya vurugu au vitisho. Mchakato wa kisheria sasa utaamua madhara kwa wale waliokiuka kanuni hii wakati wa kampeni za Raila Odinga 2022, kuashiria hatua ya uwajibikaji na haki. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.